Mambo.
Safi za kwako?
Da, mi mzima tu, sijui wewe hapo.
Mimi niko poa.
Samani, nimekosea kurusha hela. Sijui umeiona.
Ndere imejaa visa vingi, ndere kuchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali
Ni kweli nimeona kiasi cha pesa kimeingia katika simu yangu.
Okay, mi naitwa Meka. Tafadhali, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma.
Oh, unaishi wapi?
Mimi naishi Mazimbu.
Da, I say, nimependa ukarimu wako.
Asante.
Nimependa ukarimu wako, kwa hiyo koja nikuache tu ufanye kama ya vocha.
Sawa, nashukuru.
Okay, je, tunaweza kuonana?
Lini unahitaji kuonana na mimi?
Siku mbili tatu hizi tu arrange.
Sawa, ni wewe tu.
Poa.
Meka. Kipindi unatoka kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie nimejisahau. Nataka nikwambie nina njaa kweli yani. Nichukue chakula. Ah, basi poa, haina shida. Ah, poa poa.
Sikia vipi? Sawa? White House napafahamu. Amevaa gauni jeusi ila mabaka mabaka maua maua maua, si ndio eh? Amesuka nywele rasta ndefu, sawa? Amekaa garden. Sawa, hamna shida. Napajua. Wewe uko wapi sasa? Hao maana ushaondoka umemwacha, si ndio? Basi haina tabu, rafiki yangu. Sasa hivi hapa nafika hapo. Sasa hivi. Ah.
Shufaa, kwanza nashukuru sana.
Nini?
Sikutegemea kama ungelala hapa.
Ha? Umeenjoy ya?
Nimeenjoy sana. Unajua nimekuwa mpweke muda mrefu sana.
Eti. Haya,
Lakini jambo ulilofanya hapa ni kitu ambacho si kizuri.
kwa nini?
Unajua nakumbuka sana maneno ya mjomba aliyotuambia kwamba kuna taratibu lazima tufuate, alafu mambo mengine yaendelee.
Kwani si tuko wewe na mimi hapa? Mjomba kajua.
Dunia hii, dunia kubwa. Kuna watu wanaweza kukuona unapoingia ndani wewe pasipo kujua, alafu wakaja kumwambia mjomba, nikaja nikaonekana muuni. Sasa
Haki ya Mungu.
nachohitaji sasa hivi, ikiwezekana, unaambie siku gani na ni wapi nilete barua kwa ajili ya kukuposa ili swala la ndoa lifanyike kwa haraka.
Ndoa?
Ya ndoa.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika. The number you're calling is not reachable at the moment.
Hivi ananichukuliaje? Mimi shenzi nitamkomesha.
Ndoa?
Eh.
Na mimi na wewe.
Eh.
Hivi Labda nikuulize tu kitu kidogo sana. Na sio kwamba na watoto hawa, kila mtoto na baba yake. Kwa maana ni wanaume wawili. Leo tena wewe kurupu kurupu ndoa na mimi. Utahitaji mtoto. Atakuwa mtoto wangu. Kesho na kesho kutwa umeingia mitini. Wote nakusanya wanarudi nyumbani. Hivi nitakuwa nalea digidigi wa aina gani? Ha?
Shufaa, mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu sisi hatufanani. Sasa wewe unachukua nafasi kubwa sana kunifananisha na mimi hawa waliopita kwako. Mimi nikuahidi kitu kimoja. Nakuaminisha kwamba nitakuwa mume bora kwako.
Kumbe mwanamke mwenyewe ni Feti. Yule nilochangia naye bwana mimi. Eti leo aingie humu ndani nimwite mkwe. Haiwezekani. Alafu kwani binti anapenda sana kusumbua akili yangu? Nini shida? Hapo mpaka kimeeleweka. Yaani Feti hapa ndani haingii. Mwanamke mwenyewe kumbe ndio yule. Bahati mama nimepata mwanamke. Mrembo yule. Hapana.
Kingine Shufaa, lazima ukumbuke kwamba huu mwezi unaokuja ni mwezi wa Ramadhani. Tutaishi vipi mimi na wewe pasipo kufunga ndoa? Na hata maneno ya mjomba wako nayakumbuka sana, kwamba lazima tufanye chochote, lakini hakikisha tunafanya nusura ili tuwe mke wangu wa halali, lazima ndoa ipite. Lakini hivi kuchukuana kiholela holela, kwa kweli Shufaa, hicho kitu mimi kwangu hakitaki, sitaki kijirudie tena.
Ningetamani sana unipe walau wa kujifikiria ili kesho na kesho kutwa nisije jutia maamuzi yangu.
Haya, mimi nimekuelewa, lakini jua kwamba nina nia na wewe.
Chai.
Naambia ndugu yangu.
Karibu.
Haya, nakaa basi hata sikai ndugu yangu. Wewe kaa.
Wewe tena jamani.
Wewe kaa tu mwali.
Umbea umenizidi mpaka kisima kinadondoka.
Unaombea shosta?
Shoga yangu nina ubuyu.
Nini?
Kufuru.
Ah?
Juzi jana nilienda saluni shoga yangu. Kuna mama nimekutana naye, nimefika tu shoga yangu. Nasikia mama anatatarika hatari.
Eh?
Ala. Kule kuongea ongea sikakutaja Fatuma.
Wewe nawe shoga.
Unacheka?
Sasa Fatuma si tuko wengi.
Pole shoga yangu. Fatuma haya na. Wewe ndio Fatuma haya? Mimi sikujui wewe.
Yeye anazungumzia mimi?
Ah? Ndio Fatuma haya ndio kasha kuzungumzia. Eti Fatuma anamng'ang'ania mwanangu tena anamganda kama ruba. Nikasema Fatuma huyo huyo ndugu wangu nitamfikisha ujumbe ndugu yangu mapema.
Huyu mwanamke kuna kitu anachotafuta.
Kwa nini tena?
Tena anamtafuta kindaki ndaki. Yaani huyu mama ikoje alikuwa anazungumza hivi.
Shoga yangu. Keusi hivi.
Wewe bwana naye kakoje?
Keusi keusi hivi. Kapo kapo tu, yani mbele ya kapo nyuma ya kapo, yani yupo yupo tu huyo mama.
Anaongea sana.
Shoga yangu chiliko.
Labda unafahamu anakoishi?
Huyo mama shakumbuka. Boma Road hapo kati. Shoga yangu, nyumba yake kubwa hivi. Ina geti jeusi.
Fresh kwema. Safi za masiku. Fresh kabisa.
Nashukuru Mungu.
Haya, nipe story.
Sam, leo ndo siku ile unafuata jibu langu, yaani mimi nitoke hapa nimevimba, nimenenepa zaidi ya hapa, nitafurahi muda au tunakwambia nimekubaliwa na Sam.
We.
Nani? Sam. Unaitwa pale?
Ah, blaza. Vipi? Kwema? Ehe, niambie.
Kwa hiyo ulikokwenda ukaambiwa bado mtu mmoja, ukaona Samira ndio anafaa sana kumweka uchizi, si ndio? Au unataka na mimi kunitia mzukule? Na kuuliza na mimi unataka kumtoa sadaka?
Wewe habari hizo kakwambia nani?
Kwani unavyojua hapa mtaani habari zako hatuna? Kote tunajua. Kama umemtia mke wako uchizi na umemtoa mwanao mzukule, hakuna asiyejua.
Wewe unasikiliza maneno ya watu.
Kuanzia leo ukiniona Samira, pishana kama unapishana na upepo barabarani. Na ukinisimamisha kuniambia ujinga wako kama huu.
Vipi, unamjua yule?
Ndio namfahamu.
Sawa. Nakusikiliza.
Nimekaa, nimefikiria, nimeona lile jambo haliwezekani. Ni bora tukawa marafiki tu.
Sawa. Hamna shida. Si umeamua? Mimi sina la kusema. Maamuzi ni yako. Hamna shida.
Ushamjua?
Basi huyo inawezekana kawa ni mama yake Banji.
Na nasikia shoga yangu anataka kuolewa.
Kwani uongo?
Kweli shoga yangu?
Ndio huyo mwanae unaosikia. Mama amenidaka, amening'ang'ania, amenishikilia, yani kama moyo.
Wewe.
Mada kuu zaidi ni nini yani mpaka ananizungumzia?
Mtoto shoga yangu.
Mtoto?
Sijui na mwanaume anatembea naye. Anasema unamng'ang'ania mama, sijui unachompa kitu gani. Mwanamke malaya mbwa. Nasikia anakaza kubana mapenzi kama ya kiume. Hala. Mama nakwambia kaongea.
Yaani huyu mama kuna kitu anachokitafuta.
Unajua kuongea?
Nisikilize. Huyu mama kuna kitu anachokitafuta kwangu kwa sababu anapenda, yani sijajua nini sababu ya yeye kukaa kunizungumzia mimi na kati mwanae ndo alonifuata mimi, na kaya akijua mwanae nampenda kuliko kitu chochote.
Kama vipi shoga yangu, achana naye.
Nimwache, sitoachana naye. Nitampa zaidi ya
Mimi ndio nilikuwa nakuchamba nakwambia mimi utasema nani kwangua la rohoni shoga yangu. Mimi nakubali. Shoga yangu nitakupata.
yaani hapa anacheka tu lakini linanichemka. Yaani naona vile vile nyama inavyomwagika.
Mwanamke mbaya huyu anamtaka yeye mwanaye au?
Si ndio hapo mimi nashangaa. Sasa sikiliza. Huyo mwanae kunioa atanioa na ataniweka ndani na atanipa huduma zote na atamaliza vyote ninavyohitaji.
We.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia.
Ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako.